Sema Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. Sema kwa afya kabisa. Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. Hii ni siri ambayo Paulo alitaka iwe maisha ya Wapentekoste, yawe maisha ya watu wa Mungu. Na ukijua siri hii, matokeo yanaenda kuonekana kwenye maisha yako. Siku zote hizi nne tumekuwa tukitembea humo, na nisingependa kurudi sana humo, na Mungu alitubarikia kweli kweli. Na Paulo anawaambia Waefeso nini? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Hebu tusome hilo andiko alafu pige hatua moja mbele leo, tukijiandaa kuingia kwenye sherehe za Jubilee ya miaka 30 mahali hapa. Mimi nilitegemea amina moja yenye afya sana. Mwambie jirani yako, usiposema amina unaharibikia. Kama ni mwanamke mwambie usiposema amina unafanana na sufuria iliyotoboka. Hebu nisikie amina ya watu wa Iyunga mahali hapa. Haleluya. Kuna mtu anampenda Yesu ndani. Waefeso 1:17 na 18 imeandikwa namna hii: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mtu mmoja aseme wow. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Tulikaa hapo sana juzi na jana. Macho ya mioyo yakisha kutiwa nuru, nini kinafuata? Moja, mtajua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Na hapo ndipo tuliishia jana. Unakumbuka mtu wa Mungu? La pili ambalo leo tutaliongea baada ya macho ya moyo wako kutiwa nuru, ni hii hapa ambayo Paulo anasema mtapata kujua utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Amen. Juzi nilisema Biblia mara nyingi maeneo mengi inaposema moyo, Daudi anaposema moyo wangu msifu Bwana, maeneo mbalimbali inaposema moyo hayamaanishi moyo kwa maana ya huu unaosukuma damu, inamaanisha nafsi. Na nilisema nafsi ya mtu inaundwa na vitu vitatu: mawazo au fikra, utashi pamoja na hisia. Pale kwenye fikra zako, kwenye mawazo yako, ni kwenye nafsi. Kwenye utashi wako, matakwa, unataka nini, maeneo ambako ndoto zinajengwa, matarajio yako, eneo lile ni eneo la nafsi. Lakini pale kwenye hisia zako ni kwenye nafsi. Mtu anaposema nimeumizwa hisia zangu, nimeumizwa moyo wangu, maana yake anaongea nafsi yake imeguswa. Sasa Paulo anaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, maana yake anamaanisha pale kwenye nafsi yako pafunguliwe, uweze kuona kupitia nafsi yako. Na tuliweza kuangalia juzi na jana namna gani Mungu anasema na watu kupitia fikra au mawazo yao, namna gani Mungu anasema na watu kupitia utashi wao baada ya kuwa umefunguliwa macho eneo hilo, namna gani Mungu anasema na watu kupitia hisia zao. Una uwezo wa kusema amina. Sasa eneo hilo likishafunguliwa, Paulo anasema utapata kufahamu utajiri wa utukufu wa urithi wa Mungu katika watakatifu jinsi ulivyo. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Ile ya kwanza ilikuwa ni kwamba tunapata kufahamu tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo. Ya pili, Unapata kufahamu utajiri wa utukufu. Unakumbuka yale maandiko mawili tuliyoyasoma siku ya kwanza, Rumi pamoja na Wakolosai, inaongelea siri ambayo ndani yake imesheheni utajiri wa utukufu. Hebu mtu mmoja aseme utajiri. Mtu mmoja aseme utajiri. Nilisema juzi na jana, utajiri maana yake ni kuwa nacho kinachokutosha wewe na ziada kwa ajili ya kuwafaa wengine. Sasa unapoifahamu siri hii ambayo Paulo anaisema, anasema ndani yake kuna utajiri wa utukufu. Hebu sema utajiri wa utukufu. Wangapi unajua kwamba wewe ni mrithi wa Kristo? Na hilo ndio jambo la kwanza la muhimu kulifahamu. Hebu tusome Rumi 8:15 hadi 19 pale. Rumi 8:15 hadi 19. Imeandikwa namna hii: kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Anaposema hamkupokea tena, maana yake mwanzoni mlipokea roho hiyo mkawa na kwenye kifungo fulani cha utumwa. Lakini baada ya kumpokea Kristo Yesu, utumwa ule ulivunjika katika Kristo, mkawa huru. Sasa Paulo anasema hamkupokea tena. Na roho ya utumwa inaleta hofu. Maisha yako yakifungwa na hofu, yakijawa na hofu, maana yake kuna spirit ya utumwa nyuma yake, kuna roho ya utumwa nyuma yake. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Biblia inasema wenye haki ni jasiri kama simba. Lolote ambalo unakutana nalo mbele yako, jana nilisema lenyewe ndilo ambalo linapaswa kuachia njia. Na kama haliachii njia, option ya pili ni kwamba litakuwa daraja kukupeleka kule Mungu anataka. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Kwa kuwa mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Kama kuna mwana wa Mungu hapa aseme ndiyo. Roho ya kufanywa wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Unakumbuka niliposema Mungu anaongeaje kupitia hisia zetu? Nilisema Mungu anaongea kupitia hisia zetu kwa njia ya ushuhuda wa ndani. Unapewa namna fulani ndani ya kukiona kitu ni kana kwamba unakijua muda mrefu, lakini kumbe ulikuwa ukijui. Nikatoa mfano mmoja nikasema, unakutana na mtu kwa mara ya kwanza na ghafla ni kama unajua kwamba huyu mtu ni mwizi, lakini hakuna aliyewahi kukuambia. Unaulizia mwenyeji wako, hivi yule kaka fulani yuko vizuri kweli? Kwa nini? Yani tu yuko vizuri. Anambia hapana, yule jamaa tabia yake 1 2 3. Anasema nilisikia ndani. Kuna hisia ndani ambazo Mungu anazifanya kuwa hai, na hiyo ndiyo ambayo inakupa wewe kujua ni mwana wa Mungu. Hujawahi kumuona Mungu, hujawahi kumuona Yesu, hujawahi kuona malaika, lakini unajisikia ndani, una uhakika kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hata siku umezaliwa mara ya pili hakuna kilichokutokea, ila tu uliambiwa baada ya sala hii wewe ni mtoto wa Mungu, na ndani yako ukasikia. Ni kwa sababu mtu wako wa ndani hisia zake zimeamshwa kutambua na kuelewa. Na ndio maana siku umekosana na Mungu, ndani yako utajua nimeyakoroga. Hata kama nje utaonekana ni mwenye haki, kuna sehemu ndani yako itakwambia umepinda. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Roho mwenyewe hushuhudia, anakupa ushuhuda wa ndani juu ya jambo fulani. Sasa anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni nani? Watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi. Mtu mmoja aseme wao. Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
19 anasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Jamani, feki nyingi sana zimejaa mtaani. Ni wakati original zionekane. Hatuwaambii tu watu feki kwa kusema feki. Utawaambia watu vizuri kwamba hii ni feki kwa kuwaonyesha original. Na original ikiingia, photocopy zote huwa zinakaa kabatini. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina? Kama kuna miujiza feki, ni challenge kwa kanisa kuonyesha miujiza original. Kama kuna manabii feki, ni challenge kwetu kuonyesha manabii original. Biblia hapa inasema ulimwengu wote unaugua, unatazamia kufunuliwa kwa wana halisi wa Mungu watakaomdhihirisha Mungu halisi. Waga mnasema amina siku hizi huko? Hebu sema iliyoshiba kabisa. Haleluya. Yesu na asifiwe. Nimesema Yesu na asifiwe. Hatujapokea roho ya hofu. Na hofu, unajua hofu ni imani kwa shetani. Kadiri ambavyo unaruhusu hofu itawale maisha yako, maana yake una imani kwa upinzani kuliko Mungu aliyemo ndani yako. Hofu inapokuwa nyingi ndani yako, maana yake unamwambia Mungu, shetani ana uwezo kuliko wewe. Maana kama unajua Mungu wako ana uwezo kuliko shetani, hauwezi kuwa na hofu. Mara zote ninasema mimi nimeshajiwekea sera. Popote ninapokwenda sina muda wa kusikiliza uwepo wa nguvu za giza. Never. Popote ninapoingia ni kazi ya nguvu za giza kusikia uwepo wangu. Niwaulize swali rahisi. Nuru na giza, nani anatambua uwepo wa mwenzake? Nuru na giza, nani anamkimbia mwenzake? Kwa nini uingie mahali wewe uliye nuru ya ulimwengu alafu upate shida kwa sababu ya kapepo kamoja kalikochoka wala kana afya, na ndani yako umembeba mwamba wa miamba, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme? Mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Haleluya. Juzi hapa tu hotelini nimelala, nimeamka nipate maji kidogo, naingia bafuni, nyuma pale paka analia kama mtu. Alilia ya kwanza, ya pili, mimi sina muda wa kwanza. Kwa jina la Yesu umeshinda. Lia mpaka uchoke, huna uwezo juu yangu. Na ninajua, nina uhakika kuna malaika wamenizingira, hawezi kupenya hata dakika moja. Ngoja nikwambie, amelia ya kwanza, ya pili, ya tatu, alitoa mlio wa mtu kabisa. Na baadaye alianza kuongea maneno ya Kiswahili, analalamika maumivu. Unajua nilifanya nini? Wala sikusema fire wala nini. Sipotezi nguvu zangu mimi hapa. Nilichokifanya nikafanya nikamaliza shughuli zangu bafuni, nikaenda kulala. Wala sikuomba wala sikukemea. Kwa raha zangu mtoto wa Marcelino. Kwa nini? Aliyemo ndani yangu ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina mahali hapa. Wewe sio wa kawaida. Mgeukie jirani yako mwambie wewe sio wa kawaida. Kama hakuelewi mwambie mimi sio wa kawaida. Wale ambao wanajua wao sio wa kawaida waseme amina kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Kuna watu wana hofu ya kulala, wana hofu ya kusafiri, ana hofu ya kufungua biashara. Kuna watu mna mawazo mazuri sana Mungu amewapa kwa ajili ya biashara. Unakumbuka nilivyofundisha juzi kwa habari namna gani Mungu anasema kupitia fikra na fahamu zetu. Kuna mawazo Mungu atadownload ndani yako ya kiufumbuzi, ya kiubunifu kwa habari ya biashara yako, na unaogopa kuyafanyia kazi kwa sababu mbele unaona hasara tupu. Nikiingiza hela yangu hapa irudi.
Na kuna jirani yako ukimpa mawazo hayo hayo anayafanyia kazi anatoka. Tumwamini Mungu aliye hai. Watu wa Mbeya, tumwamini Mungu aliye hai. Haleluya. Jamani, haleluya. Sisi ni warithi. Tunajitambua kwamba sisi ni warithi. Anasema tunajitambua kwamba sisi ni warithi. Sasa Paulo anasema kwenye urithi ambao Mungu amemwandalia kila mmoja. Juzi nilipokuwa nikiongea habari ya kutambua maeneo yako kwa maisha ya kawaida ya kimwili na kwa maisha ya rohoni, kutambua portion yako, Paulo alisema Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo, ili ujue Mungu ana nini kwa ajili yako kwenye maisha yako ya kila siku, na Mungu ana nini kwa ajili yako kwenye maisha yako ya kiroho. Na ni rahisi mno kufahamu. Tulipita humu jana. Ukishafahamu, simama kwenye hilo na usiruhusu mtu yeyote akuondoe kwenye hilo. Ukiona kuna vipingamizi, hiyo ni sign kwamba uko kwenye track iliyo sahihi. Wengine wanafikiri kwa sababu ni Mungu amesema itakuwa ni mteremko. Hapana, tena vile ambavyo Mungu anasema ndo huwa mara nyingi vina vita kali kuliko vile ambavyo ni vya adui. Rafiki yangu mmoja, pastor mmoja rafiki yangu, nishakamwambia hapa, alitoa mfano mmoja, alitoa neno moja akasema, ukiona una safari ya kiroho kutokea hapa unaenda Tukuyu na mpaka umefika Tukuyu hujakutana na shetani njiani, jichunguze. Inawezekana wote mnaenda njia moja. Narudia tena ndugu wananchi, unatoka hapa unaenda Iringa, unaimaliza Kitonga kiroho, Mwangosi, hujakutana na shetani. Jichunguze, inawezekana wote mnaenda njia moja, ndio maana hamkutani. Kama unaenda mbinguni, shetani anaenda jehanamu, lazima mkutane sehemu. Na mkikutana, nani anaachia njia? Ongea vizuri basi. Mkikutana, nani anaachia njia? Asipoachia njia anafanyika nini? Daraja. Ukisema toka atoki, toka atoki, unapanda juu yake, unaendelea na safari yako. Mtu aseme amina kwa Yesu aliye hai. Ha! Kama kuna mtu ananielewa aseme amina yenye afya. Kwenye eneo la urithi wangu niko serious balaa kabisa, sitaki mchezo, maana najua ndani yake kuna utajiri mwingi wa utukufu. Kuna utajiri mwingi wa utukufu. Kuna utajiri mwingi wa utukufu. Ukishatambua eneo lako ni kwa kiasi gani unajishughulisha kupata ufahamu mpana kwenye hilo. Unajua wanasema revelation is progressive. Ufunuo unaenda hatua kwa hatua. Mungu akifunua kitu fulani kwako leo, anataka kupanua ule ufunuo zaidi kesho. Akisema na wewe neno leo, lile neno ni msingi kwa ajili ya neno jingine kesho. Ukigundua huduma yako ni eneo fulani, chimba sana mle ndani, maana kuna shehena kubwa sana ya utajiri kwenye eneo hilo. Ninaongea na watu mahali hapa. Kwenye maisha yako ya kawaida kabisa, ukigundua mwelekeo wako ni engineering, chimba vya kutosha, kuna utajiri mwingi sana humo. Usiishie certificate. Mnanisikia nyie na uniform zenu? Usiishie certificate. Soma mpaka chuo kikuu waseme hatukutaki. Unaona amesema amina wawili, wengine wote mnanishangaa. Wanafunzi haleluya. Wanafunzi haleluya. Hebu niamshie huyo ustazi hapo. Wewe. Unalala kabisa, mimi naongea kwa juhudi. Hapo dogo wewe. Ananiangalia lazima mchungaji, nilikuwa najisomea jana mpaka nimekesha kweli? Sio? Haya. Aliyenielewa aseme amina iliyoshiba. Kwa mambo ya rohoni, Yesu anasema umbali utakaokwenda kwenye lile eneo ambalo Mungu ameliteua kama urithi wako, umbali utakaokwenda inategemea na juhudi zako na Kwa jinsi gani wewe umemaanisha. Na hii ndio maana unaona kuna tofauti. Biashara ile ile, kuna mwingine ameenda mbali sana, kuna mwingine ameishia karibu sana. Na walianza pamoja kwa sababu wanatofautiana, kila mmoja amemaanisha kiasi gani, ametoa muda wake kiasi gani kwa ajili ya eneo hilo. Huduma zile zile, uinjilisti ule ule, ualimu ule ule, somo lile lile, lakini nategemea kila mmoja ametoa muda kiasi gani kwenye eneo lile ambalo Mungu amemweka. Jifunze kuwekeza muda wako kwenye eneo ambalo Mungu amekuteulia kama urithi wako, na hiyo itakusukuma mbali sana. Unaenda kuacha historia chini ya jua. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme amina mahali hapa. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme amina mahali hapa. Waefeso 1:3. Efeso sura ya kwanza mstari wake wa 3. Yesu wa Nazareti. Imeandikwa namna hii: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Ngapi? Watu wa Mungu, ngapi? Za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sema wow. Wow. Kama ni kwenye ufundi, Mungu amekubariki kwa baraka zote za rohoni. Utakuwa ni fundi mwenye tofauti ndani yake. Sema amina iliyoshiba. Hebu muulize jirani yako, ni eneo gani ambalo ni urithi wako kwa maisha ya kimwili? Amekujibu au naweka kuuliza afu mkashangaana? Mmeshangaana? Hongereni. Hebu muulize tena, ni eneo gani ambalo ni urithi wako kwa maisha yako ya kiroho? Haya basi, na hiyo haja kujibu pia. Hebu kila mmoja amjibu mwenzake kwenye hiyo. Kwa sababu hamtaki kuongea, nataja moja moja, atainuka hapa. Bahati nzuri baadhi yenu nawafahamu majina, na kama sikujui nitasema wewe wewe pale. Haya, ngoja tuanze. Ai. Wangapi wanafahamu maeneo yao katika roho? Unafahamu utumishi wako, unafahamu kipande chako, unafahamu mwelekeo wako. Nyosha mkono juu. Okay, kamanda. Niambie cha kwako ni kipi?
Upande wa kiroho kuombea wagonjwa.
Kuombea wagonjwa.
Upande wa kimwili uhandisi.
Wewe ni mhandisi? Wow. Makofi kwake. Kuombea wagonjwa ni kitendea kazi. Kuna huduma nyuma yake ambayo ndani yake ina kakipande hako kama maombezi. Maombezi peke yake sio huduma. Kuna sehemu kubwa zaidi ambayo Mungu anataka utembee katika hiyo, ambayo Mungu ataithibitisha hiyo sehemu kwa huduma kama hizo za deliverance, maombezi, na watu watafunguliwa. Uko tayari? Na kuna umbali ambao Mungu atakupeleka. Haleluya. Hebu mtu mmoja aseme amina. Na nilipokuwa naongea hapo umesikia ni kama kuna mguso fulani ndani yako, si ndio? Ya, kuna kitu Mungu ameachilia ndani yako. Jiandae kamanda. Haleluya, haleluya. Hebu naomba nikuwekee mikono, simama juu, naomba nikuwekee mikono rafiki yangu. Sogea hapa, inua mikono juu. Kanisa, nyosha mkono mbele yako. Bwana Mungu, ninaiachilia neema yako juu ya ndugu huyu. Ninauachilia moto wako. Yes. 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 Yeah. Moto, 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 moto. Rabo sata, rabo bobo. Mungu akutumie kipekee, kipekee, kipekee. Ukauone moto wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Na ukijua eneo lako ukashikamana nalo, lile eneo ambalo Mungu amekuweka ukilijua ukashikamana nalo, hilo ndilo linaenda kukufanya ujitokeze kati ya wengi. Narudia tena, kanisa la Kristo. Ukijua eneo lako ukashikamana nalo sawa sawa, hilo ndilo ambalo linakufanya ujitokeze kati ya wengi. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile ambayo Barnaba na Sauli tayari wanaijua kwamba ndiyo sehemu yao. Sasa Roho wa Mungu anasema ninawatenga miongoni mwa manabii na walimu waliokuwako Antiokia, ninawatenga hawa kwa kazi maalum. Unataka Mungu akufanye wewe chombo cha kipekee? Tambua eneo lako. Usiishi kama kopi ya mtu mwingine. Tambua eneo lako. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Yule aliyenielewa hebu aseme amina iliyoshiba. Yesu alipozaliwa, habari zake zilijulikana sio tu kwa wakulima na wachungaji kule makondeni, sio tu, hata malaika waliungana nao mpaka ikulu ya Herode ilijua kuna mwanaume amezaliwa. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ninasema namna hii, ukisimama kwenye eneo lako ukajitambua na ukalitendea haki, habari zako zinaenda kuvuka mipaka ya Iyunga, habari zako zinaenda kuvuka mipaka ya Mbeya, habari zako zinaenda kuvuka mipaka ya Tanzania, maana umesimama kwenye eneo ambalo Bwana anataka usimame. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Paulo anasema nilihubiri Injili, sio tu walijua Yerusalemu, lakini mpaka Rumi, nyumbani kwa Kaisari, walijua habari ya Kristo Yesu. Tambua eneo lako, tambua urithi wako, utajiri wako uko mle ndani, mafanikio yako kwa maisha yako ya kimwili yako ndani ya kutambua nini Mungu amekuweka hapa duniani kwacho. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na niliwaambia jana, ni rahisi mno kutambua kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Huwa anasema kupitia ile sehemu ya nafsi ya utashi, anasema kupitia mzigo ndani yetu. Una mzigo na kitu gani? Unasukumwa kufanya nini? Hiyo ni saini ya kwanza kukutambulisha kile Bwana ameweka ndani yako. Unasoma, una ndoto gani? Unasukumwa nini ndani? Combination gani unasikia inaimba ndani na unaona una uwezo nayo? Sio kwa sababu rafiki yako amechukua, hapana. Wewe una nini ndani? Kanisani unasukumwa kufanya nini? Nikasema kanisa likifika level hiyo hakuna kuhangaika tena. Kama kila mmoja anasikiliza Mungu kwa sehemu yake, maendeleo kanisani ni ya kugusa tu, tunatembea. Na kama kila mmoja anasikia mzigo ndani yake, ile ambayo Roho Mtakatifu ameweka. Nataka nikwambie hivi, ushuhudiaji hauhitaji promotion, maombi na maombi hapa, kundi la maombi halihitaji promotion, kujitoa kwa ajili ya kurekebisha mambo kanisani hapahitaji promotion, kutegemeza nyumba ya mchungaji hapahitaji promotion. Maana kila mmoja anasikia kuongozwa na Roho, kila anachosukumwa kukifanya anakitekeleza. Kuna wengine hapa Mungu aliweka hiyo ndani yako, ni sauti ya Roho Mtakatifu kabisa kupitia utashi wako. Anasukuma ndani yako kusikia kutaka kufanya kitu fulani, ukapuuzia mpaka ule mzigo umeisha na Roho wa Mungu ametoka, husikii mzigo tena. Kwenye maisha kuna watu wana mwelekeo, wanasukumwa, wanasikia eneo la ufundi, huyu anasikia eneo la udaktari, huyu anasikia eneo fulani. Kwenye utashi wako kuna mahali unasikia kupapenda, kuna mahali unasikia kusukumwa, aina fulani ya biashara unasikia hiyo ndo naimba ndani. Kuna wazazi wengine unakuta anang'aniza mtoto wake, naenda upolisi, anakuambia mimi hapana, nataka niende udaktari. Usimforce mtoto, ndani yake hicho ndicho ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ninaongea na watu mahali hapa. Kwa kwenye mwelekeo wako kimaisha unasikia nini ndani? Kwenye mwelekeo wako maisha ya kiroho Sikia nini ndani? Simple, rahisi namna hiyo. Na ukishasikia ule mwelekeo na ule msukumo, wekeza nguvu zako, wekeza muda wako kuchimba kwenye eneo lile. Kuna utajiri mwingi wa utukufu. Ninarudia tena, kuna utajiri mwingi wa utukufu. Ninarudia tena, kuna utajiri mwingi wa utukufu. Na Mungu hata kubarikia nje ya kile ambacho amekuumba ili uwe.
Yes.
Utaenda kwa mitume, utaenda kwa manabii, utakunywa mafuta, utalamba chumvi. Juzi niliwaambia Mungu wa kwenye vitambaa, Mungu wa kwenye chumvi, Mungu wa kwenye mafuta sio Mungu wangu. Nataka Mungu ambaye amekaa ndani yangu na mimi nimekaa ndani yake. Mungu wa kulamba kwenye chumvi baadaye anaisha, sio Mungu. Mungu wa kununua dukani sio Mungu. Mungu wa kujipaka ukioga ameenda, unajipaka Mungu mwingine, huyo feki. Namtaka Mungu aliyejaa ndani yangu. Ninapolala niko na yeye, ninapoamka niko na yeye, ninapotembea niko na yeye. Na alisema tumefanyika kuwa mabalozi wa Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Maana yake ninapoongea ni Bwana anaongea. Na ndio maana tuna mamlaka ya kuambia kansa, tuna mamlaka ya kuambia mapepo, tuna mamlaka ya kuambia magonjwa kwa jina la Yesu aliye hai, chomoka uende, na magonjwa yanaenda, kwa sababu si mimi niongeaye, bali ni Kristo Yesu ndani yangu. Sema amina moja iliyojaa.
Yes.
Kama kuna mtu ananielewa aseme wow. Sulemani alipobarikiwa, alipogundua mwelekeo wake kwa maisha ya kawaida kabisa, akaambiwa omba chochote. Akasema, Mungu, mimi mwelekeo wangu ni mmoja, mimi ni kiongozi, nipe hekima ya kuongoza hawa watu. Mungu akasema, dogo, unajua track yako, nitakubariki mpaka utashangaa. Alibarikiwa mpaka akasema, Mungu vipunguze. Soma Biblia. Akasema ukinibariki sana nitakukosea mheshimiwa, maana hizi baraka zimenichanganya mpaka nimeoa wanawake 1000, alafu wote ubatili na kujulisha upepo. Ukininyima sana nitakukosea, maana hakuna anayelalamika kama maskini. Mungu nione, umeniacha. Akasema nipe zile ambazo na uwezo nazo kuuza kula na mahitaji yangu na kusaidia wengine, alafu tupige kazi. Alibarikiwa, walitambua kuanzia Israeli, Asia, Europe mpaka Afrika. Malkia wa Sheba akasafiri kwenda kuona utajiri wa Sulemani na hekima yake. Mkuu wa nchi anafunga safari kwenda kuona tu hekima ya mwanaume mmoja anayejua track yake. Utakuwa marketable, utakuwa ni mtu mwenye soko pale ambapo utatambua eneo lako. Fursa zitakutafuta mahali ulipo. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Mungu atakuinulia watu ambao wataambatana na wewe na watasupport vision yako, kwa sababu unatambua ni wapi umesimama. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina mahali hapa. Tuachane na utoto, maombezi tutaombeana, lakini nakuombea unajitambua. Unaombea mtu hajitambui. Hayo maombezi ndugu yangu, hata tukupige na nyundo kichwani hakuna matokeo. Tunaomba kusapoti kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, maana hicho ndio kimebeba urithi wako na utajiri wako. Aya. Wewe naambia mabinti, una ndoto ya kuolewa? Unajua dalili za mimba? Kichwa chako. Mmekalia umbea kwenye TV, hizo season kila siku, mzee wa season. Hakuna anayejenga ndoa kwa sababu ameangalia season nyingi. Unanielewa? Waga nawauliza, wewe unataka kuolewa? Unaamka saa ngapi? Saa 2, pua yako. Hakuna wife material anayeamka saa 2. Wanaume mmeanza kuja. Wanaume oye. Wanaume safi. Ni mama gani ambaye kanisani imefanikiwa ndoa yake, alafu wewe ukamfanya kuwa rafiki yako? Maana wewe una vision ya kuwa mama wa kesho. Tembelea nyumbani, mama, mimi nakupenda tu jinsi ulivyo, mamangu unanibariki, ndio maana mimi nakusaidia majukumu ya nyumbani.
Karibu hapo hapo unaanza kutoa vitu kwake. Hivi mama, msitetete, umefanikiwa kweli, ndoa yako ni imekuwa modo kwangu, unaona? Napenda nije kuwa na ndoa kama yako. Hivi unaishishije na baba? Anakuambia asubuhi wanamwambia mwa. Binti mmoja, ngoja nikwambie, unajua unataka kufikiri comedy. Una ndoto ya kuja kuwa na makochi yako, hujui kutandika kitambaa kwenye kigoda cha nyumbani kwenu. Binti mmoja akapata mimba, ameolewa tu muda sio mrefu. Nayoongea ni practical, ni maisha. Mimi mchungaji, mwaka wa 10 na ngapi huu sasa? Mwaka wa 14 nachunga. Nafahamu. Kapata mimba mpaka amekaribia kujifungua, uchungu kashika. Mume wake ananiita, mke wangu ana shida ya tumbo na kiuno kimekaba. Nikaenda nikaingia. Kamwangalia nikamwambia, wewe una mimba? Baba. Mwezi wa ngapi? Hajui. Anauliza mume wake, eti nani kweli? Nilipomcheki nikamwambia, unasikiaje maumivu? Aliponisimulia nikajua tu huu ni uchungu. Nikamwambia dogo, tafuta beseni, vitenge, tafuta, nunua gloves, dawa ya kukata damu na sindano na kila kitu. Jamaa akasema, mchungaji bwana, ni tumbo tu na kiuno. Nikamwambia nakuamuru kama pastor, kanunue hivyo. Alienda kununua, amenuna. Amerudi, nikamwambia beba huyu peleka hospitali. Mchungaji, nikipeleka hospitali. Ndani ya nusu saa ananipigia simu. Bwana mchungaji, ulijuaje? Amejifungua bwana. Ulijuaje? Amerudi nyumbani yule binti, katoto kanalia mpaka koo limekauka. Mke wangu ameenda kutembelea pale, amekuta kamekauka. Wewe mbona umnyonyeshe mtoto? Sasa yeye hataki. Ni binti ambaye ameingia kwenye ndoa na hajajifunza. Mnanielewa ninachokiongea? Una ndoto ya kuwa nani? Una ndoto ya kuwa na daktari? Kazi yako ni kushinda kwenye vijiwe kuangalia mechi za mipira tu. Bwana mwanangu wewe, tumewalalia leo. Umemlalia nani? Una ndoto ya kuwa daktari, unaambatana na madaktari. Una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, marafiki zako wafanyabiashara. Wekeza kwenye eneo la urithi wako. Mimi kama pastor, kuna madume ambayo ni role model wangu, ambao kila siku najifunza kwao na wananivuvia kwenda mahali fulani. Kwa habari yangu kama mchungaji. Unawekeza kwenye nini? Tumekuwa na kizazi ambacho hakitaki kushughulika, kinataka kuombewa na kulipia kila kitu. Lipia maombi, lipia baraka, lipia hiki. Mungu hahongwi. Mnanisikia wa Pentekoste? Mungu hahongwi, anataka watu wanaojitambua wasimame kwenye kusudi lake kwenye nyakati tulizo nazo. Karabasaka. Hata kama unapanda kwa Mungu, upande huku unajitambua wewe ni nani. Poteza muda mwingi na drama za ajabu wakati kuna mambo mengi, kuna historia ya kuacha hapa duniani. Niliwaambia mara ya mwisho hapo kwamba kuna makundi matatu ya watu. Kuna wale ambao walizaliwa wakakuta wengine wameandika historia wakasoma wakafa. Kuna wale waliozaliwa wakakuta wengine wanaandika historia wakasema nilikuwa hapo ilikuwa inaandikwa, lakini hana mchango na akafa. Lakini kuna madume walizaliwa wakakuta kuna walioandika historia ikawavuvia, alafu wakasimama juu ya ile historia kutengeneza ya kwao. Kabla hawajafa wakaacha historia kwa vizazi vinavyokuja. Achana na Adamu, anazaliwa na anawekwa kwenye bustani, anapewa miradi yote ya Mungu, akavuruga miradi yote pa chini. Kapewa na mke, badala ya kufanya mambo ya maana, yeye na mke wake wanaenda kula matunda. Wewe kabisa. Amepewa matunda yote ya bustanini, akaambiwa haka kamti kamoja tu usile, na kenyewe kapitia. Halo. Alipokuja kuulizwa na Mungu, bwana umeyakoroga? Anasema sio mimi, yule wife ulionipa. Nilipokuwa bachelor nilikuwa najishughulisha na matunda mimi. Sasa umenipa mke, wewe unasamilisha na matunda. Maliza na mke ambaye ulinipa mwenyewe. Ndio wanaume wengi walivyo leo. Makosa yote ni kusukumia.
Sio makosa yetu, yalianzia kwa yule mdingi Adam. Aliyakoroga kona fulani hivi. Wamama, unafikiri kwa nini mwanaume mtoto akiwa amevaa vizuri, mlete mwanangu. Akijisaidia tu, bwana njoo chukua mwanao. Ashakuwa mwanao kwa sababu kajisaidia. Binti akiwa na tabia nzuri, binti yangu bwana. Akijikoroga tu, huyu mwanao huyu ameanza uhuni huyu mwanao. Wanaume oye. Kilichoandikwa baada ya Adam, baada ya kuyakoroga hivyo, imeandikwa hivi: akazaa watoto wa kike na wa kiume, akafa. Ameishi miaka 930. Alichokifanya ni kuumbwa, kupewa mke, kula tunda na kuzaa, akafa. Kuna watu hapa, binti unaomba sana kwa sababu tu hujaolewa. Baada ya kufunga ndoa tu pa, na maombi yanaishia hapo. Januari mpaka Disemba mpaka Januari nyingine ni misosi kwenda mbele. Hauna adabu. Hivi naongea na watu mahali hapa? Naongea na watu mahali hapa? Unakaa duniani karne 9. Tunachokisoma kwako ni kuzaa na kufa. Waliofuata Metusela miaka 900 na yeye akazaa wana wa kike na wa kiume akafa. Hiyo ndio ambayo imeandikwa kwenye Biblia, akazaa. Wameenda, akainuka mwanaume mmoja anaitwa Henoko, yeye alichange landscape. Natamani niwe mtu wa aina hiyo. Wanasema ukoo wenu masikini, ndio, kuanzia mababu na mababu na mababu mpaka baba yako. Kuanzia wewe kuendelea mbele, lazima historia ibadilike. Rabo sakataraba. Ukoo wangu wa mzee Kuzenza ni walevi. Upande wa mama yangu, babu yangu mvuta bangi. Nilichukua pombe kwa mama upande wa baba, nikachukua bangi upande wa mama. Kwa hiyo nilipiga combination ya bangi na pombe ikachanganyika, nikawa muhuni nisiyeshikika. Nilipookoka nikasema hapana, lazima historia ibadilike. Ilianzia kule kufika kwangu kuendelea mbele, watoto wangu ni historia nyingine kabisa. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mandaraba sakaraba. Tumezaliwa kuweka historia. Tuna sehemu ya urithi wetu. Tuna sehemu ya kuweka alama kwenye jamii. Hatuko hapa kupoteza muda kuzaazaa na kufa. Tuko kuweka historia na kufanya impact kwenye jamii yetu. Sema amina moja iliyojaa. Nimesema sema amina moja iliyojaa. Sema kuna mahali ninaenda. Ha! Unalizika na kabiashara ambako akiiba usiku wa leo unarudi juu ya mawe. Una kakibanda tu hapo afu unataka wachungaji wakupigie magoti wakuamkie na wewe ni mshirika. Kichwa chako kimeunguza fuse. Mimi nakwambia hata kama ukinuna si kipindi cha mwisho hiki. Na kwenye Jubilee lazima uwemo, maana kuna nani pale mashamsham. Na kwenye vile vile lazima nihubiri, maana nina hasira hapa nilipo. Nimechoka na Wapentekoste kudharauliwa na dunia. Tunaonekana sisi ndio watu ambao hatuna maana. Hiyo naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, Mungu wangu. Ukiitwa, ukiambiwa ndiye mtu ambaye hana maana, utanijia mimi na shapu yangu hii. Wewe vipi wewe? Alafu nitakuzabua sasa hivi. Nishakasirika. Nimechoka hiyo kitu. Isaya alifikiri yeye ni nabii, kumbe bado hajawa nabii. Ametabiri, ametabiri, ametabiri. Lakini alipokufa mfalme Uzia, Isaya anapelekwa mbele ya kiti cha enzi, akagundua, ha! Kumbe nimetabiri miaka yote, kumbe mimi ni mchafu, midomo michafu, na ninaishi kati ya watu wa midomo michafu. Malaika akamtakasa, afu Mungu akamwambia tunaenda level nyingine ya utumishi. Nani ni mtume kwa level hii? Isaya anasema niko hapa Bwana, nataka nitembee kwenye hiyo level. Watu wa Mungu, kuna level nataka nitembee katika hiyo. Nasema kuna level nataka nitembee katika hiyo. Na wewe pia kuna level Mungu anataka akupeleke. Kama unanielewa sema amina iliyoshiba. Shadrach, Meshach na Abednego, hao jamaa walikuwa viongozi wa serikali kabisa, very bright, very smart. Vijana watatu hao. Danieli ametoka nao kule Israeli, wameingia Babiloni. Danieli anapewa uwaziri mkuu.
Kisha anamwambia Mheshimiwa Rais, kwenye baraza la mawaziri wale ambao watatenda kazi chini yangu kama waziri mkuu, kuna watu watatu ambao ukinipa kwenye cabinet nchi itaenda. Rais anamwambia nipe mapendekezo. Anasema kuna Shadrach, Meshach na Abednego. Wote wakapewa nafasi kwenye baraza la mawaziri. Babeli ilipiga mwendo namna hii. Na historia inasema walipoingia Israeli Babiloni ndipo uchumi ulipanda. Maana mfalme wa Babeli alikuwa na akili, alichukua vijana wenye hekima wa Israeli akawaweka kwenye maeneo nyeti ya nchi, nchi ikatembea. Wewe uliyeokoka ukipewa jukumu kwenye shirika fulani, mambo yanaenda au yanalala? Walokole wengi mmetukanisha Upentekoste kwa sababu mkipewa majukumu mambo yanalala badala ya kwenda, alafu unasingizia huko rohoni. Babeli ikatembea kwa sababu yao madogo. Kuna wengine pembeni wakashikwa na wivu. Nataka nikwambie hivi, ukianza kuchanua ukaona wivu unainuka na vita, usilie na usikimbie kwenye eneo hilo. Hiyo ni taarifa kwamba sasa unaenda kupaa. Usihame kanisa. Huduma yangu inachomwa, huduma yangu inakandamizwa. Hiyo ni taarifa kwamba adui anasaga meno kwa sababu sasa umekaa kwenye right track. Usihame hapo hapo, kinaenda kueleweka. Naomba nisaidie, mgeukie jirani yako, mwangalie usoni kwa hasira, mwambie umbea wako haunihamishi dini. Mwangalie tena kwa hasira kubwa, mwambie umbea wako haunirudishi nyuma. Kuna wengine hapo una mpango wa kuachia ndoa, eti mama mkwe amechachamaa. Hauna akili timamu. Kama amechachamaa usione mama mkwe, ona pepo ndani ya mama mkwe. Na dhihirisha ya kwamba una uwezo wa kudumu kwenye ndoa. Haijalishi mama mkwe anafurahi, haijalishi mama mkwe anasaga meno. Wale wa mama mkwe wote vichogi ndani ya nyumba, sikia habari hii. Unatumiwa na shetani kuharibu ndoa ya mwanao. Ndoa yako wewe imekushinda. Kama unataka kujenga, kajenge na mme wako. Muache mtoto wako. Alimpenda huyo mtoto wa kike asubuhi, hakutumwa, hakulazimishwa, kwa raha zake alienda mwenyewe. Muone sura yake. Unasumbua watu mjini hapa. Haya yaya. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Mama mkwe yuko tu hapa anajaza choo. Cha kwako wewe umezoa mara ngapi humo ndani? Nenda kwa mzee mwenzako huko mkamalize maisha yenu. Mimi nishakamwambia watu, ukitaka kujua wachungaji wanapiga ngumi mbaya, cheza na mke wangu. Ukitaka kujua mzee Mwalisu anapiga judo, mguse yule mama pale. Utashangaa soti ta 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 ta. Unashangaa na kukabidhi maumivu vizuri sana. My wife, mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama zangu. Hey, mtoto akijiramba anayenitunza na tunzika. Hey, nakwambia hivi, nakushughulikia mchana kweupe. Na tena nakushughulikia katika jina la Bwana wa majeshi. Na mtu mmoja akasema heri kutoa kuliko kupokea. Mtu mmoja ampe Yesu makofi yanayomstahili. Robo saka. Eti mawifi amenisababisha ndoa yangu inayumba. Wifi kichwa chake unamkamata kwenye ulimwengu wa roho huyo pepo wa wifi. Kuna aina nyingine ya mapepo yanaitwa wifi. Unasema pepo wifi, ninakudhibiti, ninakushusha, ninakuseta. Hivi naongea na wamama mahali hapa. Mama mmoja ananijia, mume wangu ameshikwa na mchepuko. Nikamwambia mtoto wa kike, hujijui mamlaka yako. Biblia inasema utalinda mume wako. Umepewa neno jipya Mungu ameumba. Ni neno jipya, sio la zamani, jipya. Wewe una mamlaka ya kulinda mume wako, maana yake una silaha zote. Nikamwambia ndiyo shosti. Akasema atanitambuaje? Nikamwambia kajiongeze, ombea kila kitu chake. Ombea makochi, ombea mlango, ombea madirisha. Apiti mlangoni, ombea dirisha, apiti dirisha, ombea kitanda. Analala chini, ombea kapeti. Ala.
Ombea suruali havai, ombea mpaka hizo zingine ambazo hazitamkwi mbele ya watu hapa. Kalipoenda kakajiongeza wiki mbili, kakanipigia simu akasema, mchungaji, nilifanya ulivyoniambia na nikaongeza ya kwangu nyingine. Nikamwambia nipe mkanda mtoto wa kike. Akaniambia nilikumbuka kwamba Biblia inasema mwanaume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mimi mwanamke. Kwa hiyo nikasema na mwili kwenye ulimwengu wa roho, nikasema we mwili wa mume wangu, ukiondoka hapo kwenda kwa mchepuko, lazima uombe kwa pozi, usiombe kama unabweka. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ukiondoka hapo ukaenda kwa mchepuko, ninahakikisha mitandao yote haisomi. Airtel 0, Voda 0, Halotel ndo kabisa, chunguza namba hiyo. Hey, haya mwenye masikio na anielewe naongea nini mahali hapa. Yule jamaa ameenda kwa mchepuko akashangaa mitandao yote flat. Jaribu tena, jaribu tena, chunguza namba hiyo. Kisha akasema namba hiyo haipatikani kwa sasa. Kuna dada mmoja huwa anatoa ushauri mzuri kweli. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipiga. Alafu anakushauri vizuri, jaribu tena baadaye. Haipatikani. Akamwambia kaka, chunguza namba hiyo. Manake haipo. Anasema yule mama ananiambia aliporudi nyumbani ameingia ameweka mikono nyuma, akaanza kunisema mke wangu amenikuta nini? Mitandao yote haisomi. Laini ni halali. Nimesajili kabisa tena kwa alama za vidole, biometric. Lakini nashangaa haisomi. Anasema hivi, alipokuwa ananisimulia kwamba haisomi, hapo hapo kuangalia simu yake mitandao yote imejaa. Full. Najaribu kuangalia kama kuna kina mama wanajitambua hapa. Hebu wamama waseme amina. Hivi nyewe watu bado mna ratiba ya kunisikiliza? Nimalizie kidogo eti Nimalizie nisimalizie? Nimalizie nisimalizie? Anayetaka nimalizie aseme amina iliyoshiba. Shadrach, Meshach na Abednego. Serikali imefanikiwa sana. Hila huwa hazikosekani. Eneo lolote la kazi ulilopo, hila huwa hazikosekani. Hautaingia ofisi ambayo mtakaa siku zote kama malaika ni Gabrieli na Mikaeli. Hai, hai. Hata kama ni eneo ambalo mko mliookoka mtachomana. Waliookoka kwenye kwaya je, amchomanaji? Tunaona mmepoa. Wakaunda hila, wakamwendea mfalme wakasema, mfalme, katika historia ya wafalme hakuna rais ambaye amewahi kufanya mambo makubwa namna hii kwa nchi yetu. Kwa hiyo tuna introduce ibada kwako. Chonga sanamu na tunaunda dini ya taifa, unastahili kuabudiwa. Na iingie bungeni, itapita kama sheria, asiye kuabudu wewe na sanamu anakufa. Mfalme kwa sababu hana Mungu akakubali, sheria ikapitishwa. Kumbe wamelengwa wale vijana watatu. Siku ya uzinduzi, kuifanya story full. Siku ya uzinduzi serikali yote imejaa pale. Vyombo vya habari vimejaa. Wageni kutoka nchi mbalimbali wamejaa. Jukwaa pale limependeza. Sanamu kwa pembeni na tanuru ya moto kwa pembeni kwa yeyote ambaye hataachia worship siku hiyo. Praise team iliyokuwako ni kwa ajili ya mfalme, sio kwa ajili ya Yesu. MC akasema, sasa nawakaribisha praise team. Watakapoanza kuimba tukiabudu, watu wote mnaenda chini. Heshima kwa mfalme na sanamu yake. Walikuwapo na Waisraeli wengi tu waliokuwa utumwani Babeli. Wote walienda chini kasoro wanaume watatu wanaojitambua. Jamaa wakabaki wamesimama. Watu wa usalama moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Tuna watu watatu wamekutwa na hatia hawajainama. Ni nani? Ni miongoni mwa mawaziri wako waandamizi. Nani na nani? Shadrach, Meshach na Abednego.
Mfalme akaumia sana, maana ni wachapakazi wake. Akawaita akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, si ni kuinama tu, si mara moja. Najua mmeokoka, lakini si unainama mara moja tu. Jamaa nakwambia, binti, nakujua wewe ni mlokole, lakini si unatembea na mimi mara moja tu kwa ajili ya kazi yako ofisini. Ni mara moja tu na hakuna anayejua, maana nitakupa ruti ya kikazi Mwanza, alafu nitakukuta hamna atakayejua. Mara moja tu. Profesa chuoni anakuambia mara moja tu na utafaulu. Shadrach, Meshach na Abednego akamwambia mfalme, tunakuheshimu sana, na kwenye eneo la ajira tunakuheshimu sana, kwenye eneo la mahusiano yetu na Mungu hakuna wa kuingilia kati. Mfalme akasema, ninawapa second chance. Sheria ya Umedi na Uajemi ilikuwa haina nafasi ya pili. Kosa moja wanakata kichwa. Lakini kwa sababu anawapenda kwa sababu walikuwa ni potential kwenye nchi, anaambia nawapa second chance. Na wachoma. Shadrach, Meshach na Abednego akasema, mfalme, wala usihangaike na second chance. Mungu wetu. Unajua ukimjua Mungu una jeuri fulani. Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na moto wako, e mfalme. Na wakampa na ya pili kwamba hata kama hajatuokoa tukafa, tunakufa bila kusujudu. Anasujudiwa Mungu aliye hai peke yake. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mfalme akasema, waheshimiwa, chochea moto mara 7. Mpaka wale mabouncer waliokuwa wanachochea moto, ule mnunurisho tu uliwaua. Wanakamata Shadrach, Meshach na Abednego, funga kamba, mawaziri, vyombo vya habari vinarusha. Ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona ni habari ambayo kwa kweli inasikitisha. Mawaziri waandamizi watatu ndivyo ambavyo wamebebwa kama unavyoona. Sasa wanaenda kutupwa kwenye lile tanuru. Inaumiza sana. Naomba wale ambao mko na watoto wawekeni mbali na TV, kwa sababu ni jambo la kuumiza sana. Ninapoongea tuna mabaunza 6 wameshakufa kwa ule mnunurisho, na mawaziri hatujui nini inaenda kutokea. Familia zao ziko hapa, wake zao wanalia, watoto wao wanalia. Kwa kweli inasikitisha sana. Ilikuwa ni jambo la kusujudu tu, ndugu mtazamaji wangu. Fuatana nasi katika tukio hili. Wakabeba, wakarusha. Jamaa wametua ndani ya moto. Moto ulikuwa mwaminifu kufanya kitu kimoja tu, kukatakata zile kamba walizofungwa. Ujapopita kati ya moto hautateketea. Ninamtabiria mtu mmoja mahali hapa, Mungu anaona msimamo wako, Mungu anaheshimu msimamo wako, na anajua unaingia kwenye moto. Hajakuacha, ila utakapoingia kwenye moto yuko pamoja na wewe. Hautateketea kamwe, hautateketea kamwe, ila vifungo vya maadui ndivyo ambavyo vinaenda kuteketea. Mfalme amekaa juu pale jukwaani, kwa mbali anaona scenario inavyoenda vizuri ndani ya tanuru. Anaona jamaa badala ya kuungua wanatembea ndani ya moto. Maadui wanapokuchomeka eneo la kukuangamiza, wala usikimbie, ingia mzima mzima, maana ndipo Mungu wako anaenda kuonekana.